Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Huu ni ule mkusanyiko tu wa habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi nikushukuru wewe ambaye tayari ushaungana na sisi moja kwa moja. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba habari zetu zozote zile hazikupiti. Instagram account ni kuombe tu kule kukumbushe pia kutufuatilia kwa habari za masters zinazotrend kupitia social media mbalimbali. Kumbuka ni Talent Online TV. Naam, habari ya kwanza ambayo ninayo kupitia hapa mezani kwangu kwenye dawati la michezo la Talent Online TV, tunaambiwa Yanga tumewalipia kisasi Simba. Kivipi tena hii? Naam, ni kwamba si unajua Ruvu Shooting iliifunga Simba bao 1-0 Oktoba 26 kwenye uwanja wa Uhuru. Basi juzi mashabiki wa Yanga walikuwa na jeuri kubwa walipowachapa wa babe hao wa Simba mabao 2-1 na wakasikika wakitamba jukwani, tumewalipia kisasi. Haya bwana, Full Maganga aliwachapa Simba bao pekee dakika ya 36, lakini juzi vijana hao wa kocha Charles Mkwasa wenye msemaji mwenye maneno mengi Masau Bwire walijikuta wakikalishwa na Yanga ambao inaonekana haikukaweka kuweza kuwakamata, haikamatiki msimu huu wa ligi kuu bara. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, bao la kwanza la Yanga lilifungwa na Mghana Michael Sarpong mnamo dakika 31 na sasa amefikisha mabao 4 katika chati ya wafungaji akionekana anakuja kimya kimya kileleni mwa chati hiyo. Deus Kaseke angeweza kuipa Yanga bao la pili dakika ya 57, lakini kipa wa Ruvu Shooting Abdallah Rashid alipangua penati ya Kaseke iliyotokana na Renatus Abrus kushika shuti lilopigwa na Mukoko Tonombe ndani ya eneo la hatari. Dakika 2 baadaye mambo yakawa mabaya kwa Yanga baada ya Bakari Mwamnyeto ambaye alikuwa chini ya kiwango juzi kumzawadia pasi David Richard akiwa ndani ya boksi na bila hiana akauweka mpira nyavuni. Baada ya bao hilo Yanga hawakukata tamaa, waliendelea kuisaka malango ama kulisaka malango la Ruvu Shooting. Dakika 63 Sarpong alipiga shuti akiwa ndani ya boksi lokwenda nje kidogo ya lango, lakini dakika 3 baadaye kashkash katika lango la Ruvu likasababisha Cassian Ponera ajifunge akiwa anakabana na Sarpong baada ya pasi ya Tuisila Kisinda. Matokeo hayo yanamaanisha kuwa Yanga imezidi kujikita kileleni ikiwa na pointi 34 ikifuatiwa na Azam yenye pointi 26 ikitarajia kucheza dhidi ya Gombina. Na mambo yakawa mambo kule Mwanza. Lakini matokeo hayo yanamaanisha pia kuwa Yanga imewaacha wahasimu wao Simba ambao ni mabingwa watetezi kwa pointi tofauti ya pointi 11, lakini Simba ina viporo vingi ikiwa imecheza mechi 11 ikiwa na pointi 23. Yanga imecheza mechi 14 ikiwa na pointi 34. Kama Simba wakishinda viporo vyao vyote vitatu ambavyo itaanza kuvila kesho kutwa, ni kesho Jumatano dhidi ya Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Mkapa, watakuwa na pointi 32 na watabakiza pointi 2 tu kuiweza kuifikia Yanga pale kileleni. Lakini Yanga imeweka rekodi ya kufunga mabao 5 tu katika mechi 14 iliyocheza. Hii ndiyo timu iliyofunga mabao machache zaidi hadi sasa kwenye ligi msimu huu, sawa na Simba ambayo nayo imefunga mabao 5 katika mechi 11 iliyocheza. Yanga walioanza Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, Lamine Moro, Bakari Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Faisal Salum Toto, Michael Sarpong, Deus Kaseke na Yakub Sogna. Lakini Ruvu nao ilikuwa ni Abdalla Rashid, Kabasele Hamad, Kasian Ponera, Renatus Abros, Juma Nyoso, Zuber Dabi, Mohamed Isa, Shaban Msala, Fuli Maganga, David Richard, Abdurrahman Musa. Lakini matokeo mengine ni kwamba Mtibwa Sugar nao aliweza kuifunga Mwadui FC kwa bao 1-0 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Ihefu FC akatoka ya sare ya 1-1 dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa Sokoine. Mambo yalikuwa namna hiyo.
Naam, lakini pia habari nyingine ni kwamba tunaambiwa Mugalu ampa matumaini mapya Mbelgiji Simba. Naam, ni kwamba maendeleo mazuri ya striker wa Simba Chris Mugalu yamezidi kumpa matumaini kocha wa klabu hiyo Mbelgiji Sven Vandenbroeck, ambaye amesema anatarajia kumtumia striker huyo kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City Jumapili hii. Mugalu alifunga mabao matatu kwenye michezo minne aliyocheza Simba kwenye ligi. Amekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu akiuguza majeraha ya nyonga aliyopata kwenye mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Majeraha hayo yamemfanya Mugalu akosekane kwenye mchezo 7 ya Simba, mitano ya ligi na miwili ya mabingwa Afrika dhidi ya Plateau United ya Nigeria. Lakini akizungumzia hali ya striker huyo, Sven alisema tayari mshambuliaji wetu Chris Mugalu ameanza mazoezi baada ya kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu akiuguza majeraha ya nyonga, na sote tunakumbuka kuwa kutokana na majeraha hayo amekosa michezo 7. Kurudi kwake ni habari njema kwetu kwa sababu kunaongeza idadi ya washambuliaji waliokamilika ndani ya kikosi, hasa kuelekea ratiba yetu ya michezo ya ligi kuu. Hivyo kama anaendelea kuimarika kama ataendelea kuimarika na jopo la madaktari litahakikisha kuwa yupo sawa, basi anaweza kutumika kwenye mchezo wa wikendi dhidi ya Mbeya City. Mambo hayo kutoka pale Msimbazi. Nikukumbusha hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Naam, habari nyingine inasema Saido, uzoefu kimataifa utanibeba Bongo. Kiungo mshambuliaji mpya wa Yanga raia wa Burundi, nikimzungumzia Said Ntibazonkiza ama Saido, ametamba kuwa uzoefu alionao kutokana na kufanikiwa kucheza ligi mbalimbali duniani ikiwemo barani Ulaya utamsaidia kufanya vizuri kwenye ligi kuu bara msimu huu. Ntibazonkiza aliweza kusajiliwa na Yanga baada ya kuonyesha ufundi mkubwa akiwa ana jezi ya timu ya taifa ya Burundi iliyoibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Taifa Stars Oktoba 11 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa, huku nyota huyo akifunga bao hilo la pekee ndani ya dakika 86. Nyota huyo zamani wa Vital O ya Burundi na SM Caen ya Ufaransa amewahi pia kucheza soka katika nchi ya Kazakhstan, Uholanzi na Uturuki. Akizungumza na Talent Online TV, Ntibazonkiza alisema tangu mwanzo ameweka wazi kwamba ninayo furaha kubwa kujiunga na kikosi cha Yanga hasa Tanzania, hasa kutokana na ukubwa wa historia ya klabu hiyo, sio tu kwa Tanzania bali hata Afrika kiujumla. Nukuu, anasema ni jambo nzuri kuona tunaongoza msimamo wa ligi mpaka sasa na ni inaridhisha ama inadhihirisha juu ya ubora wa kikosi tulicho nacho. Nimejipanga kushirikiana na wenzangu na kuongeza ule ujuzi nilionao kutokana na uzoefu wa kucheza kwenye ligi ya mabingwa kubwa mbalimbali, lakini pia kubwa duniani, ili kufanya vizuri na kusaidia Yanga kufika malengo yake ya msimu huu. Saido Ntibazonkiza. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana na notification kama bado, basi fanya mchakato wa kusubscribe, lakini pia tana notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV.